Mumeo Master wameshamzika.
Laana ya mama.
Unasema nini mjumbe?
Mumeo Master wameshamzika.
Wanazikaje zikaje hali ya kuwa mimi mume wangu sijamuona hata kucha yake, hata nywele zake tu basi ningeziona. Wamemkimbiza haraka haraka ili iweje?
Ni muda mwingi maiti imekaa pale bila taarifa aina yoyote. Kwa hiyo walichokifanya wao, wamewakabidhi site, wamefanya kazi yao.
Sijamuona, sijamuona, yani hata kuaga nimeshindwa.
Kilichokuwa sasa si muda wewe wa kupaniki, kwa sababu tayari hii hali ushaizoea, na isitoshe kwamba ni muda mwingi sana umepita, maiti ipo pale hospitali. Unafikiri labda uongozi wa hospitali na wewe huonekani pale, wangefanya kitu gani?
Sawa mjumbe, lakini wamenikosea. Kwa nini wameamua kuchukua hatua pasipo kunishirikisha? Ni bora wangenipigia simu ili mradi mimi ningefika kwenda kumuaga tu, kwenda kumuaga tu master wangu. Jamani, wamenitendea kitu sicho.
Fikiria hata wewe mwenyewe, hivi maiti unaweza kukaa nayo ndani wiki 3? Inakuwa katika hali gani?
Mjumbe, ushasema nyumbani, nyumbani nishakuwa nishamuona pale. Ina maana nimemuona kuanzia nyayo, nimeziona kuanzia nywele, nimemuona kuanzia sura, kila kitu nimekiona. Na ndio maana natoa ruksa mume wangu afanye akazi. Sasa mume wangu sijamuona.
Ukianza kupayuka hivyo, kumbuka kwamba una deni kule la milioni 20 na hujatokea pale hospitali sababu ya hilo deni. Hivi kama ungekuwa na hiyo pesa ungeenda kwa kabisa, si ungekuwa umemzika mumeo? Lakini hukupata hiyo pesa, na ndio maana nimekuambia matatizo huumbiwa binadamu. Hili limeshatokea. Kwa hiyo nakuomba utulie. Unachopaswa kumwombea dua mumeo. Haipaswi sasa hivi wewe kuanza kulalamika, kuanza kupaniki, kuanza kulialia, utarudisha tena msiba upya. Unachotakiwa sasa umuombee dua mumeo, na huko alipo alale sehemu salama kabisa.
Naweza kuliona kaburi lake?
Sasa hapo ndipo kuna tatizo. Master walichofanya wao site ni kumtupa tu, na si kumzika, kwa sababu Master alikuwa na imani yake, lakini site wamemzika bila imani yoyote.
Mjumbe, unataka kuniambia mume wangu amezikwa bila dua? Bila possession zozote za mazishi? Ina maana wametupa tu kama wanavyotupa mbwa? Ina maana wamerusha tu kama wanavyorusha sahani au bakuli? Kwa nini? Kwa nini amemfanyia hivyo mume wangu? Kwa nini amemtendea hivyo mume wangu? Mungu jamani, kwa nini?
Mama, hebu taratibu, unapaswa uzoee kwa sababu unarudisha tena machungu nyuma. Upaswi kulia.
Mjumbe, inaniuma. Kwa nini? Kwa nini umemfanyia hivyo mume wangu aliyakuwa mimi nipo? Mwanangu Kapipi yupo, ifi yangu yupo, na baadhi ya watu wengine. Kitendo alichonitendea wamekosea. Kwa nini wameamua kuchukua mamlaka ambayo wanaoyajua wao? Sawa, sijakataa kwenda kumzika wao. Basi wangenipigia hata simu nipate kwenda kumshuhudia tu pale anapozikwa mume wangu. Why? Kwa nini?
Basi kilichokuwepo hapa, hii pesa yako inabidi mimi nikurudishie kwa sababu hakuna kilichofanyika kule.
Zuchu wangu, hani wangu, Lazizi wangu, nyonga mkali aini. Leo hii ameenda kupotea kama upepo. Leo hii mume wangu amepotea kama mjumbe, tatizo la mume wangu lilianza hivi hivi na hakuna mtu mwingine. Huyu ni Dola tu.
Dola?
Ndio mjumbe.
Huyu binti namfahamu huyu.
Mjumbe kwa heri.
Njoo kwanza mama, njoo kwanza. Do. Huyu binti si alisema sio mchawi huyu. Kwa hiyo hali tena ishami hadi kwangu mimi. Dola. Aka kabinti yaka. Mbona kanatetemesha watu sana?
Mama, najua una matatizo, ila kukaa kimya unadhani ndio litakuwa suluhisho la matatizo yako? Humu ndani hautaki kuongea na mtu yoyote. Ukiumwa humu ndani, unadhani nani atakusaidia na nani atakayejua kwamba una matatizo?
Melina, una lengine au ndio hilo hilo? Umetumwa eh?
Hapana mama, sijatumwa na mtu yoyote. Mimi ninachohitaji ni wewe ubadilike.
Kukaa kwangu kimya, nyinyi kuna mihusu nini? Unakuja kunifundisha jinsi ya kuishi. Kwamba niishi hivi, niishi hivi, si ndio?
Hapana mama, sikufundishi kuishi, lakini hatuishi hivyo.
Nasema hivi, kununa kwangu mimi nyinyi hakumihusu. Unajua ninachonunia? Au unajua kilichonifanya mimi nikae kimya? Melina, naomba uondoke, usinichafue kichwa changu. Sawa eh? Niliyokuwa nayo mimi hayakuhusu wewe. Naomba uondoke ukapumzike. Niache na matatizo yangu. Nikikupa matatizo yangu niliyokuwa nayo ndani ya moyo, wewe huwezi kuyabeba. Wewe si ulisema utamsaidia mwanangu wewe? Sasa kiko wapi mpaka sasa hivi? Umeshindwa kumsaidia mwanangu, anateseka, sijui sasa hivi mpaka sasa hivi yuko wapi. Kwa hiyo naomba, sitaki kelele. Ondoka, nenda kapumzike. Yaani unavyoongea ni sawa sana kumpigia mbuzi gitaa, hajui starehe nini.
Sawa mama, mimi ninaondoka, lakini unachotakiwa kukijua, badilika kabla hujapata matatizo, kwa maana una mwili sio chuma.
Nikikupa nafasi ya kuongea na wewe au ya kucheka na wewe, utanisaidia nini? Wakati umeshindwa kumsaidia mwanangu, mpaka sasa hivi anateseka. Huna la maana kwangu. Ondoka, nenda. Hebu nenda kapumzike, niache. Niache na matatizo yangu, ondoka kapumzike.
Haya matatizo yaliyoko hapa ndani, unadhani ataisha kwa kununa? Liso atanuna na kila mtu atanuna humu ndani. Sasa ni maisha gani mama tutakayokuwa tunaishi?
Mtu akikaa kimya bila kukujibu, ujue amekuona huna thamani kwake. Na unavyoniambia badilika, huu ni mwili. Sijabadilika kuwa mweusi au mweupe au wa kijani au wa njano. Niko vile vile ulivyoniacha na ndio utakavyonikuta. Sijabadilika chochote kile. Kwa hiyo mimi sitaki kelele, naomba uondoke. Kwa sababu huna maana kwangu. Ungekuwa na maana mpaka sasa hivi mwanangu angekuwa hapa na kaa jumba lote hili peke yangu. Kuna thamani gani ya kukaa hapa wakati mwanangu hayupo? Na wewe ndio ulisema mkombozi wa kumsaidia mwanangu na kumkomboa. Mbona hujamkomboa? Mbona hujafanya lolote? Unaniletea tantarila tu hapa. Hebu ondoka bwana, sitaki kelele mimi. Yaani ana bahati kwa sababu alishamsaidia mwanangu. Lakini kama angekuwa hajamsaidia mwanangu, naona angetokea dirishani badala ya kutokea mlangoni. Nyumba angeiona ya moto hii. Mpumbavu mkubwa. Unaniletea maneno hapa firimbi firimbi lelelelelelelele hapa. Kitu gani ambacho kimemfanya Kapipi amfanye huyu ni meneja wake? Nahisi hapa kuna kitu hapa. Hiki nacho kinatakiwa nikishughulikie. Sababu simuelewi mimi anavyokuja. Watoto wa siku hizi.
Umeniita mkuu, nakusikiliza.
Imefika muda wa kufanya kazi yangu. Na kutuma kwa kina Konki ukanichukulie cheni. Ukishafika kwa kina Konki kuna mtu mtasaidiana. Hakikisha usirudi bila cheni.
Umefeli kwa muda mrefu kila nikikutuma. Hii sasa sio ya kukosa. Hakikisha uje na cheni.
Sawa, sitakuangusha mkuu.
Endapo ukirudi bila cheni, usije ukanilaumu.
Nakusikiliza. Una shida gani Melina?
Busalu, naona kazi ishaanza kumshinda. Kila siku mama analalamika. Vipi, Kapipi atarudi lini?
Melina, kazi Busara haijamshinda. Dola alichokuwa anakitafuta amekipata. Kumtoa Kapipi kwenye mikono ya Dola sio kazi nyepesi. Kwa hiyo Busalu anahitaji apate muda.
Ukweli unazungumzwa. Je, huoni kama Kapipi anazidi kuitenga familia yake? Kwa hapa nilipofikia, siwezi kwenda tena kwa kina Kapipi. Kwa maana mama ananiona mimi ni mbaya. Labda Kapipi arudi ndipo nitaenda.
Melina, kukuona mbaya, ana haki ya kuona wewe mbaya, kwa sababu mara ya kwanza ulimsaidia Kapipi, lakini sasa hivi umeshindwa. Ni lazima kuone mbaya. Hali aliyokuwa nayo mama ni kila mzazi anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo hata na wewe siku kuwa na mtoto alafu akapotea, lazima utakuwa na hali kama aliyokuwa nayo mama. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida sana Melina. Je, vipi wakina Konki wanaendeleaje?
Dora bado anaifuatilia sana ile cheni.
Melina, hakikisha ile cheni Dora asiipate, maana akiipata ndio siku anarudi mle ndani. Kwa hiyo kuwa makini.
Mbona kama una mawazo? Na vipi kuhusu safari kwenda kwa mama yako? Umejipangaje?
Safari?
Kwenda kwa mama yako.
Mimi naona kama kitu cha muhimu hapa cha kufanya, tungetafuta sehemu nyingine ya kulima shamba ili tupande mihogo, angalau tupate chakula kuliko kuwaza masuala ya safari.
Lakini ujue kesho ndo safari. Wewe mwenyewe ndio ulisema nikupeleke kwa mama yako.
Sawa, niliomba kwenda kwa mama yangu, lakini tambua kwamba mama na maisha yake na mimi na maisha ya kwangu mimi pia.
Kapipi, mama yako yule unamfananishaje na kilimo?
Siku nikilala njaa, mama hatajua kama ni mimi nimelala njaa, na siku nikila, mama hatajua kama mimi nimekula. Na ndio maana na tumbo langu na mama na tumbo lake.
Ulivyokuwa unalia uende kwa mama yako, ulikuwa na maana gani?
Una tumbo ambalo mimi naliangalia na mimi nina tumbo ambalo wewe unaliangalia. Kinachotupasa ni kusema kwamba tunapata wapi chakula mimi na wewe. Kwa hiyo tukiwaza safari sijui ya kwenda kwa mama, mimi naona kama tunapoteza muda. Tunachotaka kufanya ni kuwaza ni wapi pa kulima ili tupandikize angalau hata hiyo mihogo, na ikiwezekana tukipata zaidi tupande hata mahindi.
Basi ngoja nikachukue hilo jembe. Lakini mimi kulima siwezi.
Mwanamke umeumbwa kwa ajili ya kuzaa na sio kufanya kazi ya kutoka jasho. Mimi ndo nimeumbiwa shida. Shambani hata usipokuja kulima, wewe kazi yako tu ni moja. Pale ambapo nitakapokuwa nalima, vile nitakapokuwa natoka jasho, wewe unakuja unanifuta tu jasho yangu inaondoka ina taratibu kama haitaki. Mwisho wa siku ile unavyonifutafuta Nyingine naamua kuvumilia ndani ya mwili wangu, kwa sababu naweza nikatoka jasho nyingi afu wewe baadaye ukakosa jasho lingine la kufaidi. Kwa hiyo kazi yako tu ndio hiyo, kuja kunifuta jasho ninapokuwa nalima, ninapokuwa natoka jasho. Unasemaje mke wangu?
Ah baby, kufuta jasho tu. Hata kama ukitaka vingine utapewa. Hilo niachie mimi.
Kuna maisha yangu mimi na wewe, na kuna maisha ya mama na mimi na yeye, ni vitu viwili tofauti. Kalete jembe tukalime. We mtoto wewe. Ah. Sema choo kipo. Sebule. Nyuma ya sebule. Eti nikupeleke mjini. Unataka waniibie? We koma. Tutabanana hapa hapa vijijini. Mjini hauchelewi kwenda kula chipsi. Uchelewi kwenda nasikia tuende night club. Nikupeleke. Mama. Wewe njoo nitoe jasho tu polini huku mashambani napokuwa nalima. Hiyo ndo kazi yako. Na usisahau kunichemshia maji ninapokuwa nimetoka kazini. Mimi maji yangu ya moto, sio ya baridi. Vugu vugu. Ati mjini nikafanye nini cha ziada? Mke mzuri ni naye. Sweet my potapotapos. Mtoto hatumii mkorogo wala rangi, yani rangi ya Mungu hiyo. Kiuno hajawahi kwenda kwa mchina wala kuongezea hata theluthi. Alafu leo nikupeleke mjini huko ambapo hata midoli siku hizi inaolewa. Ha, wewe kuweza. Waisha jembe hilo basi tuondoke tukalime basi mke wangu.